Idadi kubwa ya watu wana historia ya jamaa, rafiki au hata jirani ambaye ameugua saratani. Miongoni mwa saratani hatari zaidi ni hii ya kizazi ambayo inasemekana kusababisha vifo vya wanawake 3,000 kila mwaka, huku takwimu zaidi zikionyesha kwamba kila dakika mwanamke mmoja anaambukizwa saratani hiyo ulimwenguni. Kupata ufahamu wa kina kuhusiana na saratani ya kizazi, nilimtafuta Daktari Aurora Maranga.
Ni ugonjwa ambao uko umeenea sana, lakini unapata ya kwamba mwili ama kinga ya mwili huwa inaimaliza kutoka kwa mwili, lakini asilimia chache unapata ya kwamba inaweza kaa kwa mwili na ikasababisha saratani.
Na licha ya kuwa janga hili limewakodolea macho wanawake, si rahisi kwa mtu kujua kwamba ameathirika na ugonjwa huo iwapo hatapata vipimo vya kugundua mapema hadi pale dalili kama hizi zitakapoanza kujitokeza.
Inaweza kuwa ile ya mwezi, lakini inatoka kama iko nyingi sana, ama kabla hata ya damu ya mwezi haijafika, wakati wake haujafika, unapata kwamba damu imeanza kuvuja ama imetoka, ama saa ile mama amefanya kazi nzito, amebeba kitu mzito, ama ameenda haja kubwa tuseme, anapata kwa damu pia inatoka, ama akishiriki kwa mapenzi anapata damu pia inavuja.
Ni dalili hizo na mateso yanayoambatana na aina nyingi za saratani yaliyomfanya Ann kuamua kuchukua hatua za mapema kumkinga binti yake mwenye umri wa miaka 10.
Kama hizi kansa zingekuwa zote na chanjo, hata kama zingekuwa bei gani, nikiangalia ile bei ya kutibu na compared na bei ya kuchanja, hauwezi compare. Bei ya kuchanja ni kidogo sana.
Lakini je, kwa nini kumfikiria msichana mdogo namna hiyo na ni vipi aliweza kuhakikisha kwamba amekingwa?
Watoto wadogo kutoka miaka 9 to miaka 13 ambao hawajakuwa sexually active, this is the right time kuwafanyia chanjo, ndio they don't have to go through ile stress ambayo sisi tuko nayo, hatujui kama kesho utakuwa na hiyo ugonjwa ama utakuwa nayo.
Chanjo hii husaidia kupunguza hatari ya kutokea mabadiliko ya seli na kuwa saratani. Kwa kuwa kila ugonjwa una chimbuko na sababu zake, saratani hii kama alivyoeleza daktari husababishwa na mambo yafuatayo.
Inasababishwa na virusi ambavyo sio vya HIV, hapana. Inaitwa HPV ama Human Papilloma Virus. Na hivi ni virusi ambavyo mara nyingi hutokana na, ni kama hutokana na ngono.
Kuanza tendo la ndoa katika umri mdogo kukitajwa kama mojawapo ya mambo yanayochangia ugonjwa huo, watafiti waliamua kufanya majaribio ya chanjo hiyo katika eneo la Kitui. Miongoni mwa wasichana hawa walibahatika kupata chanjo hiyo ambayo hutolewa kwa awamu 3.
Inapewa kama leo, baada ya mwezi mmoja na baada ya miezi 6.
Na je, chanjo hii inapatikana sehemu gani?
Hospitali za kibinafsi ziko nazo, kliniki nyingi za kibinafsi ziko nazo. Hospitali za umma ni chache ambazo ziko na hii vaccination ama kinga.
Mengine yanayosaidia kudhibiti ugonjwa huo ni vipimo vya kila mwaka vya pap smear ambavyo hutumika kuchunguza mabadiliko ya chembe zilizopo katika mlango wa kizazi na pia kujiepusha na ngono zembe.
Kama umejulikana ya kwamba uko na hiyo ugonjwa, hiyo huwa ni ile tuseme step ya kwanza ya matibabu, kufanya hiyo diagnosis, kujulikana ya kwamba kuna hiyo saratani ya kizazi, ndio sasa kuangalia matibabu na yako.
Lakini yote tisa, kinga ni bora kuliko tiba.
Kama for example, tuna save pesa ya kufanyia mtoto party on their 10th birthday or on their 13th birthday. Mbona usiweke hiyo pesa badala ya kufanya party umdunge hiyo sindano instead? Utakuwa umemfanyia vizuri kuliko hiyo party.
Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.